Lakini tulisema huyu anaitwa Ri Maestro Gamondi. Ri Maestro, hiyo ni Kispanyola. Ri Maestro maana yake ni mkufunzi wa wakufunzi. Kuna profesa afu kuna mkufunzi wa wakufunzi. Sasa huyu tukasema ndio hatari. Huyu tofauti na Nabi ni kitu kimoja. Nabi alikuja Yanga atengeneza msingi. Huyu amekuja kusimamisha nyumba. Kwa msingi ushatengenezwa, amesha nyumba. Ndio maana unacheza Yanga. Yanga hii tofauti yake na Barcelona ni kimoja tu. Wale wako Hispaniola au wako Tanzania.
Mwalimu wewe.
Nakwambia kweli. Yaani ukiangalia ile Barcelona ya Kampa Kampa tena ya Xavi ya kina Iniesta, ya kina Fabregas. Yaani Guardiola kuna kipindi alikuwa anaamua acheza force number 9 Fabregas anaanza. Kuna kipindi hapa katika ligi ya Tanzania, mimi nakwambia Lima Maestro Gamondi atamfanya Pacome acheze force number 9 na timu itapewa goli 10. Tulianza kuwapiga wale prison katika mechi za pre-season, tuambia hii Yanga ambayo mimi naona msimu ndio Yanga nzuri kuliko Yanga yote. Walipewa goli 10, nikasema kuna timu itapewa goli 10, goli 5. Tumeanza sasa, hao wapewa goli 5. Anafuata ni nani? Anafuata JKT. Sasa Kitayosa kama akiona Yanga apiga hizi goli 5 KMC, Kitayosa sasa asingize timu. Nakwambia hivi, hizi goli 5 ambazo wamepigwa KMC, KMC sio wadogo. Na Mungu wamepewa penalti ya dakika za mwishoni kwa KMC. KMC wamepigwa mpira ambao mpaka mwenyewe ambao wanatamani mpira uishe. Lakini kapewa goli 5 KMC sio wabovu. Mechi ya mwisho ligi kuu msimu uliopita KMC Simba wamesawazisha kwa KMC kama mnakumbuka. Kwa KMC ndio timu ngumu katika ligi kuu Tanzania bara. Amepigwa goli 5. Haistahili kupigwa hata goli 10 leo kama mafuadi na viungo wangekuwa vizuri. Goli 10 na kadhalika. Lakini tumesema hii ndio statement ambayo tumesema tukisema Tanzania timu bora kwa sasa ni Young African.
Mwalimu, katika hizi mechi mbili zilizopita kelele za Mayele zilianza kurudi rudi tena, lakini leo ushindi wa mabao 5 unaweza ukawa umezima zile kelele za pengo la Mayele ndani ya timu.
Kwanza bahati mbaya nyinyi ndio wachambuzi na nyinyi waandishi wakina Peter ndio mnataka tuharibia mpira wa nchi. Mimi nisema hivi na niweka mjadala wa wazi. Yeyote ambaye anasema Yanga haina forward au Yanga haifungi magoli, nimesema hivi Yanga imecheza tournament hii moja, ngao ya jamii, si ndio? Katika ngao ya jamii Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga imefunga magoli 4, mawili refa kaeka mfukoni, mawili amekubaliwa, si ndio hivyo?
Sasa sihesabiwi.
No, tunasema magoli ambao watu wameona magoli kwa ni halali. Tumefunga magoli 4, mawili refa amekubali, mawili amekataa. Simba mpaka mashindano yanaisha ngao ya jamii hawana goli hata hii. Si umeelewa sijui. Tukasema timu ambayo inatufuata kwa magoli ni Azam, anakuwa magoli mawili, anafuata ni Singida. Kwa timu ambayo ukasema ifunge ambayo amefunga magoli mengi, sisi tutakushangaa hapa mwenyekiti mama. Lakini tukasema hawezi kusema pengo la Mayele kati hii ni ngao ya jamii imeisha, ni shindano moja. Mashindano yakaje kama sasa hivi ligi kuu ikiwezekana mpaka ifike nusu ya msimu, tukishinda kufunga magoli tukisema pengo la Mayele, nyie mnaanza kupiga makelele kabla hamjaona Yanga hii. Sasa leo mtu kapewa goli 5. Kuna mtu atapewa goli 10. Simba akichanganya kwa Yanga hii, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Juzi kuzungumza nikasema sitazungumza mpaka Yanga nione ligi kuu. Leo nazungumza kwa mara ya kwanza. Simba akijichanganya sasa hivi. Sasa naomba timu huko sio anamwomba nani? Anamwomba ndugu yako Kosi, sio? Sasa sisi tunamwambia TFF wale kocha waachane. Waombe kwa Yanga kwa sababu Yanga sikipole mwezi wa 11 watuombe mechi hapo waingie katika mfumo. Kama sio goli 10. Sisi wewe tumeona brother, mashabiki wa maandamano hapa, mashabiki wa muda wote mpira unaopigwa. Mashabiki hata wa Simba wenyewe katika mechi zao hawaendi.
Bwana si
Unajua kwa sababu gani hawaendi? Timu yote za vibaya. Leo Robertinho na Gamondi, ni nani amekaa muda mrefu? Robertinho anakaribia miezi 9. Gamondi hata mwezi mmoja na nusu hana. Pila la Yanga na Simba ipi nzuri? Sema ukweli Peter, muogope Mungu, wewe ni Mkristo safi. Sema ukweli. Pila ngoja kwanza nijibu Peter, usinikimbie.
Bwana mwalimu, Sema kweli.
Wewe ni Mkristo safi kama mimi. Muogope Mungu wako. Pila la Yanga na upige hili na pila la Simba ekaeka, lipi pila zuri?
Kwani mashabiki wenzako wanasemaje wao?
Nyie mnasemaje?
Mwalimu, tukiangalia msimamo wa ligi, Simba yuko pale juu. Wa screenshot msimamo au ligi bado itakuwa ngumu?
Tuliwaambia ilianza bonanza. Yaani ligi rasmi imeanza leo. Bingwa wa nchi ameanza leo. Mwanafamilia wa CAF ameanza leo. Si unanielewa sio? Finalist wa CAF ameanza leo. Timu bora kwa sasa katika nchi ya CECAFA imecheza leo. Sisi ndo tumeanza ligi, si ndio? Na sisi tumewambia.